Ligi kuu ya FKF inatarajiwa kurejelewa tena wikendi hii baada ya kupumzishwa kwa majuma mawili kutokana ya mechi 9 zimepangwa kuandaliwa wikendi hii, huku viongozi wa msururu huo Murang'a Seals wakitazamia kushinda mechi yao ya tatu mwaka 2023-24. Ligi ya kitaifa ya NSL unatarajiwa kung'oa nanga rasmi wikendi hii kwa jumla ya mechi 9.
Baada ya kutamatika kwa michuano ya kirafiki ya kimataifa ambapo Kenya ilishiriki michuano miwili dhidi ya Qatar na Sudan Kusini, michuano ya ligi kuu inarejelewa wikendi hii. Viongozi wa ligi hiyo Murang'a Seal wataangazia kushikilia uongozi wa ligi hiyo kwa kushinda mechi ya tatu mtawalia watakapomenyana na Talanta FC Jumapili. Seal imeshinda michuano yake miwili ya ufunguzi na wanaongoza jedwali kwa alama 6. Jumamosi jumla ya mechi 5 zitaandaliwa. Mabingwa mara 12 wa ligi hiyo Tusker watachuana na Kakamega Homeboyz uwanjani Bukhungu. Ulinzi Stars itaangazia kuandikisha ushindi wao wa kwanza msimu huu utakapochuana na Bandari mjini Mombasa. Mechi nyingine zitakazochezwa Jumapili zitakuwa kati ya Nzoia Sugar dhidi ya Bidco mjini Mombasa na FC Leopards itachuana na Muhoroni Youth huku ikiangazia kuandikisha ushindi wake wa kwanza. Wakati huo msimu mpya wa ligi kuu ya kitaifa ya NSL unatarajiwa kung'oa nanga wikendi hii kwa jumla ya mechi 9. Darajani Gogo atachuana na Rainbow ambayo ilipandishwa daraja msimu huu, nayo timu iliyomaliza katika nafasi ya tatu msimu jana Migori Youth itachuana na mabingwa wa ligi kuu mwaka 2008 Mathare United.